Ni wewe ndio umeniweka na depression.
Depression gani? Gani?
Unaninyima usiku, kila mara nikikushika unaninyima. Unasema tayari sasa uko na mimba yangu.
Hiyo nini? Mi sina mimba.
Kwani ulipeleka wapi? Ulitoa mimba yangu. Ulikuwa unaninyima ndio umeweka mashindano hapo.
Usinishike. Usinishike. Hadi kwanza niko na mimba ya boyfriend niko na yeye.
Nitakuslap hapa hivi. Acha kuniclick. Una click nani?
Achana na mimi.
Acha kuniclick. Unaniambia nini? Ati mimba si yangu.
Hi, my name is Hamida. Nimekuja hapa cause nimeitwa na my ex-husband. Acha nisikie kenye atasema.
My name is Eli. I'm here to talk to my ex-wife, of which tulikosana naye some few months ago. I think we should be solving some issues. Tumekosana hapa vitu zingine unexplained, vitu tudogo tudogo. So acha tuone kama atanirudia. Hello, madam Hamida. Uko aje?
Niko poa.
Mbona umekasirika hivyo?
Ah, mi sijakasirika. Mbona unaniona aje?
Nimefurahi. Nimefurahia kukuona tena. At least nasikia roho yangu inaanza kufunguka. Juu tangu utoke, mambo yangu nimekuwa na stress kibao sana.
Stress gani na nikiwa hapo hukuanga na stress?
Wacha tu. Unajua mambo ni mingi sisi kama wanaume.
Mambo gani? Mambo gani unaniambia sasa?
Si unajua sasa I just missed the love of my life. You, Hamida. Nakumiss sana.
Mi sasa sijui, wewe niambie ni nini umenileta hapa?
Nimekuja hapa juu tumekuwa tukipendana for like 4 months, si unajua? So nataka hiyo kitu ilitutenganisha ukatoka. If you can solve it out, tutengeneze tukue pamoja tena.
Ai, hapa hakuna kitu ya kusolve. Tutasolve nini sasa? Ni nini nasolviwa hapa?
Aki usinikasirikie.
Ah, ah, usinishike wewe by the way.
No, usinikasirikie.
I'm serious. Usinishike. Hapa hakuna kitu ya kusolve.
But juu nimechukua time yangu nikakuita, ukapata time yako pia ukuje tuongee. So I think we are going to solve it out.
Hakuna mambo ya kusolve hapa. Wewe
Cause issue, hebu sema issue ilikuwa ni gani yenye ilikuwa inakukera zaidi?
ulikuanga na time yangu? Time yangu ulikuanga nayo?
Kitambo nikuweke kwa nyumba we ni huyo
Unakuja hapa usiku kuwa umelewa, una expect nini? Eh, shida yako ni gani? Mi hadi nashangaa umekuja hapa kuniambia tu solve nini?
Sina shida baby.
Tuna solve nini? Mimi kwanza usiniite hiyo jina. Mimi nisha move on.
Sina shida. Au si move on.
Usiniite hiyo jina.
Bado nakuhitaji kwa maisha yangu.
Unahitaji nani?
Okay.
Hebu just imagine unakuja usiku, saizi hadi napigiwa na your sis.
Juu
Ananiambia ati, ananiuliza ati bro ako hapo hivyo, namwambia "Ai, hadi hajakuja kwa nyumba na saizi ni saa ngapi? Saa 7 ya usiku hujafika kwa nyumba."
si unajua sasa saa zingine
Unakuja, ukikuja unakuja uko umelewa.
sometimes tunakuanga na hii mkutano.
Una expect tukae aje au communicate? Nikikuuliza ni nini mbaya hutaki kuniambia.
Unajua sasa saa zingine tunakuanga na ile nini meeting za usiku na mabosses wetu.
Meeting gani?
Si unaelewa tu.
Unakuja kuwa umelewa, meeting gani hiyo usiku mnalewa?
Kuna
Meeting gani, job gani mtu anaenda akuwa amelewa? Unaniambia meeting gani?
juu sasa boss alikataa tusikuwe na virtual.
Unasema nini kwanza? Unasema nini? Ni nini hapo unafaa kuelewa?
Kuna si unajua sasa kuna vitu lazima tuplan usiku ndio the following day tukienda kwa kazi inakuwa sawa.
Mna plan nini? The reason hapa kitu yenye iko hapa hivi au communicate. Nikikuuliza unaanza kutaka kunipiga like ni, mi by the way mi umenichosha kabisa, umenichosha kabisa and that's why nili move on.
Aki baby usinikasirikie. Usinikasirikie.
That cannot happen by the way.
Because I still have a lot to do. Tuko na mambo mingi za kufanya in future na mimi na wewe.
Mambo gani? Mambo gani?
Mambo mingi sana. Kama ile story tulikuwa tumeongelea, kuna ile story tulikuwa tumeongelea ya kununua shamba pale.
Hiyo ilikuwa back right now.
Si tunaweza fanya tu hivyo, aki tafadhali.
Uh-uh. Hiyo shamba jinunulie na ununulie watu wa kwenyu cause mimi siwezi tolerate hiyo nini.
Na tulee watoto wetu. Si hata tayari sasa uko na mimba yangu.
Mi sina mimba. Sina mimba yako. Mimba yako itoke wapi?
Are you sure una mimba yangu?
Are you okay?
Si uko na mimba yangu saa hii?
Hey, I'm not pregnant. Oh. I'm not pregnant. Hmm?
Kwani ulipeleka wapi? Ulitoa mimba yangu?
Hey, sina mimba yako mimi. So, we shinda hapo ukiji nini? Mm-mm. That's why nimekwambia mi nisha move on.
Aki baby.
Eli nisha move on. Hadi nashangaa umekuja kunitia hapa nini?
Hamida, fanya aje?
Usinishike, usinishike, ndakuwekelea slap size.
Tufanye aje? Acha, okay, issue ilikuwa ni kulewa, si ndio? Is there any other issue apart from that?
Au communicate.
Unajua sasa shida ni let me acha nikuwe tu sincere.
Hakuna like hadi saizi you provide, unaniambia hadi unaenda job una provide nini? Ulikuwa unaniacha na ugali asubuhi.
Acha nikuwe tu. Hatuwezi kutupa waste. Si ugali bado ni chakula.
Ugali asubuhi, mimi guy, mimi nakakula ugali asubuhi na chai asubuhi.
Hatuwezi tupa hiyo ugali kama ilibaki.
Na tuko Nairobi.
Juu tumebaki tumepika jana usiku, hatuwezi itupa.
Are you mad? Oh, uko sawa wewe.
Lazima tutaikula tu.
Mi kwanza hadi na regret mbona nilikuwa na wewe by the way.
Hata mimi mwenyewe sinaikulanga.
Na regret.
Tufanye aje? I am ready to apologize in a better way. Naenda kubuyia gift kubwa sana.
Mi sitaki mambo za gifts. Saizi sitaki, mi nisha move on.
I can make you happy again, my dear.
Hakuna mambo na happy hapo.
'Cause unajua sasa chenye ilikuwa inanikasirisha, nilikuwa na wewe pa, nilikuwa na the reason as to why nilikuwa nashinda usiku ni nikiwa na wewe, niko hapo najaribu kukuguza, wewe unaninyima.
Ili, hakuna mambo na happy hapo.
Utakuwa unaninyima kila mara.
Unakuja hapo kuwa umenuka, unanuka tu mapombe, uogi.
Hata ni sasa, what is the responsibility?
What is wrong with you? Hadi uko unaoga, ulikuwa una expect nini?
Inafaa unaniogesha.
Ati nakuogesha?
Inafaa unaniogesha kama bwanako.
Hey, hey, hiyo ilikuwa generation ya hiyo kitambo, but saizi
Unanichukua unaniogesha. Ukiniokota pale nje unachukua unaniogesha.
hakuna, hakuna.
Saizi hata kuna wanawake wanachukua.
Mimi kwanza hadi kwanza saizi na feel niko comfort. Hadi nimeanza kunona, nilikuwa nimekonda nikiona wewe, nilikuwa nakaa sijui aje.
Hakuna kunona umenona.
We bwana, nimenona.
Mimi ndo nitafanya unone saa hii.
Hakuna, hakuna mambo ya acha kunishika.
Wapi kunona hapa hivi umenona? Mimi naweza kufanya unone saa hii.
Mi nisha move on by the way, nisha move on.
So umepata nani Mkikuyu?
Hey, mi nimechoka na wewe, unaniachia maugali asubuhi. Hadi lunch ati pesa unaniachia ni 50 bob. Saizi hadi 50 bob hadi inunui mkate.
So uko pale umeenda unanyimana bado.
We, mi usijali about hiyo, but mi.
Tafadhali tu.
Kitu ya kwanza auogi, unakuja ukiwa umenuka, unanuka tu mapombe and then hadi sijui nasikia sijui aje.
Lakini si hata wewe nilikuchukua, wewe
Hadi umeniharibia mood zangu leo.
ulikuwa unajua nakunywa pombe tukianza kuishi. Si ulikuwa unajua?
Lakini ulikuwa unakunywa vile ulikuwa una like nini after ushani depression gani?
Ni wewe ndio umeniweka na depression. Ni wewe ndio umeniweka na depression.
Gani?
Unaninyima usiku, kila mara nikikushika unaninyima, unaninyima. Utakuwa unaninyima hadi lini?
Sa like hadi mtu anaweza aje lala na msee, mtu mwenye ananuka.
Si unaniogesha vile nimekuambia, my dear.
Mimi nakuogesha aje? Kwani una mikono hizi ni nini?
Saizi wewe ukiwa mgonjwa saa hii, ukiwa kwa saizi tuseme saizi uko mgonjwa, si uko na mkono zako, yes.
Hizi ni nini? Mifupa ama ni nini?
Uko mgonjwa uwezi. Si mimi ndio nitakuogesha.
Wewe ukuwa mgonjwa au kuwa mgonjwa? Nidhini hapa hivi au kuwa mgonjwa?
Kukunywa pombe, I was unconscious, unaelewa.
No, au kuwa mgonjwa. Ulikuwa hadi unaongea, hadi nikikuuliza nakwambia babe, si kae chini tuongee.
Lakini
You are there like sijui nini.
pombe si issue. Unajua ingekuwa na cheat ingekuwa inaeleweka, lakini mimi sija cheat.
And then unaanza kunitishia, unasema utanipiga.
I'm not cheating. Si kusema na kupiga. Si unaelewa tu ni pombe, my dear.
Pombe gani?
Pombe nilifanya nikachanganyikiwa.
Mi hapana, mi by the way mi na wewe hapana.
Understand tu saizi niko sober. Unaona saizi nimekuja hapa niko sober. Kuna gift nimekuletea.
Mi hadi sitaki hizo gifts, kaa nazo, pelekea hadi sister yako.
Nataka ucheke kidogo.
Ah ah. Pelekea hadi watu wa kwenyu, mi cause mimi wewe, ah ah, mi siwezi endelea na wewe by the way.
Nimekuletea.
Unawezaje like mi kwanza uliniwestia tu time.
Kwanza hata sijui niko.
Hadi uliniwestia tu time kabisa.
Unataka kuona kitu nimekuletea hapa sahi?
Staki.
Nimekuletea kitu kubwa, my dear.
Staki. Mi sijui watu wengine walikuja kwa maisha yangu kufanya nini. Huwa na regret.
Sawa, acha nirudishe nisikupe.
Eh, staki.
Ilikuwa kitu kubwa sana. Sawa, so tufanyaje mambo ya juu mimi niko sure uko na mimba yangu na usiende ukaitoa.
Sina mimba. Sina mimba yako.
Ulitoa.
Sinanga mimba yako mimi.
Ulikuwa umeweka hizo mashindano zako, ndio maana ulikuwa unaninyima, si ndio?
Hebu achana na mimi. Ah, ah, usinishike, usinishike, usinishike.
Ulikuwa unaninyima ndio umeweka mashindano hapo.
Hadi kwanza niko na mimba ya huyo boyfriend niko na yeye. Eh.
Nitakuslap hapa hivi. Nimekuita hapa alafu unaniambia ati uko na nini?
Unataka niko na mimba yake. Niko na mimba yake. Unataka kupiga. Unaona hii sasa ndio mambo sasa sikuwa nataka. Mbona umeniita hapa hadi?
So ulikuwa unaninyima alafu unaenda kupeana mimba huko, si ndio?
Achana na mbona ulikuwa unakuja ukinukanuka hapa?
So nikinuka inafanya unaenda unanini mimba yangu.
Hapana, ucommunicate, una time yangu. Si uko na time ya watu wengine huko kwa club mahali unaenda.
Una click nani? Acha kuniclick. Una click nani?
Achana na mimi.
Acha kuniclick. Unaniambia nini? Ati mimba si yangu. Uko na mimba ya boy yupi huyo?
Achana na kwani lazima ujue. Lazima ujue. Mi achana na mimi.
Hata kitu nilikuwa nimekuletea sikupei. Acha kuniongelesha, nyamaza.
Si ukae nayo. Si ukae nayo.
Sikupei.
Usikae nayo.
Toka hapa.
Kwani
Toka hata kwa usiende kwanza. We are here to reconcile, my dear.
lazima hadi nikae hapa? Hadi niko na time ya kuna job hadi nafaa kuenda saa hizi.
Job itakaa, maisha yetu ndio kitu ya maana.
Maisha gani hapa? Hapa ni maisha?
Ah, relax, cool down, cool down, my dear.
Hapa ni maisha? Ah, ah, kwanza hadi usinishike.
Acha tuongee. Karibia hapa tuongee.
Usinishike, please.
Tufanye aje? Hmm? Juu hata madhe ananiuliza sasa nilipeleka bibi wapi? My friends wananiuliza, unajua sasa hii ni kitu aibu.
Mbona hiyo time yenye alikuwa anakuongelesha nini uache kukunywa pombe huko unasikia?
Baadaye umeniaibisha sana.
Nakuibisha nini?
Usiniache hivyo.
Nimekubisha aje?
Because I've been trying my best, at least nikae na familia.
Mi nimetry mpaka tumeongea hadi na sister yako, tumeongea hadi na brother yako, hadi your mom, and then saizi unakuja kuniambia nini?
Watoto wadogo.
Wamejaribu kuongelesha wache kunywa pombe. Uko hadi msafi.
Cool down tu. Nitaoga basi, nitaoga.
Ah, ah, mi hapana. Mi siwezi tolerate hiyo.
Unajua saa shida ilikuwa ni wewe ulikuwa unaninyima. Number 2, hata hii hata naweza ambia mother in law. Siogopi kitu.
Ah, ndo mwambie, do I care?
Nitaambia tu mother in law unaninyima.
Do I care? Right now mi nisha move on.
Hata hiyo pesa nilikuwa nawatumia inafaa wananirudishia.
Pesa gani hapo? Pesa gani hapo?
Si walikuwa na si mama si mamako alikuwa anapiga simu sijui oh ati ndama imekufa, sijui nini.
Mtu anawezaje kuachana nini 50 bob? Hiyo ni shida yake. Mi ulikuwa unaniacha na 50 bob. Una expect nikule like hiyo 50 bob hadi iwezi buy hadi mkate. Hadi salad, useme salad ya kubuy, like salad ya kupika kitu.
Nilikuwa nakutumia pesa kwa M-Pesa.
50 bob.
Si unajua tu sasa kawaida ya
Mi sijui mi guy, mi akedi, sijui mbona nilikutana na wewe. By the way, I regret, na regret.
si nini?
Closure. Unaona saizi mwenye niko naye hadi unaona vile alinieka?
Kwa anakuachanga pesa kwa meza akienda job. Pesa ngapi?
Ananiachia pesa mingi sana. Hadi huwezi zihesabu.
Pesa ngapi? 100.
Mia ni pesa.
Ah, relax tu, acha tuongee tu.
Unaona saizi vile niko?
Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unaona saizi vile niko?
Relax tuongee, tuone vile.
Hey. Mi usinishike kwanza. Mi mnanibo waki.
Najua utanipenda tu.
Siwezi.
Utanipenda tu.
Mi nikisha move on, nime move on.
Ona vile uko na macho sexy.
Haina shida. Hiyo ni mambo ya God.
Meno ni white, hebu check.
Haina shida.
Cheka kidogo.
Kwanza ni huyo ndo alinipeleka hadi nika acha kunishika, nini ni mbaya?
Smile tu.
Eli, mi nakwambia mi nisha move on. Tafuta tu msee mwingine. Mi siwezi kaa na msee mwenye a provide, msee mwenye ananiachanisha tu a communicate.
Mtaachana tu huko.
Uko tu, unaenda tu uko, unaenda
So what about your past? Past yako? Ngoja, ukikuja kwa maisha yangu, ulikuwa umeniambia mtu ulikuwa naye alikuwa anakufanya aje?
hapana.
Si ulikuwa umeniambia huyo mtu alikuwa anakubeba kwa baiskeli mkienda tao.
Haina baiskeli gani?
Baiskeli, mlikuwa mnabeba baiskeli.
Wewe.
Heri hata mi nakulipianga gari.
Mi kwanza sijui unaongea nini. Sijui kwanza unaongea nini.
Baiskeli. Msichana mrembo kama wewe tu. Sasa utakuwa una move kwa wanaume wangapi?
Ya dingo uliosha, ama umevaa tu hivyo.
Sasa sina mtu wa kunifulia juu huko. Nani atanifulia?
Kwani hizi si mikono ama ni vifagio?
Niko busy.
Hizi si mikono?
Si unaelewa tu mimi natafuta pesa, my dear.
Watafuta pesa, pesa zako za kwenda kunywa na wasichana huko kwa club.
Kwa wasichana nao siko, si hata unajua.
Wapi? Huko kwa club unaenda unakunywa unakuja huku usiku. Mimi kwanza hiyo kitu nakumbuka nasikia sijui akili yangu aje. Sijui hadi mbona nimekaa.
Hata kitu ilinikasirisha ni unajua ni nini? Ulikuwa unaninyima, nikikuja nikiangalia takataka napata kuna makaratasi zingine hapo za contraceptive umeweka hapo hivyo, zilikuwa za nani?
Mi sijui.
Hujui na nyumba ni yangu.
So maybe wewe ndio ulikuwa unatoka nazo huko.
Hapana, zilikuwa zako.
Mi kwanza mi sijui mbona hadi unani.
Nikikuja hutaki kunipikia, unaniangalia tu like there's nothing I've done wrong.
Kwanza kuna sasa nakupikia nini? Food umeacha.
Na wewe ulikuwa unakula nini?
Umeacha pesa ya food? Nilikuwa natumia pesa. Nilikuwa natumia pesa. Nenda najibeke nataka.
Relax to my dear. Najua okay, najua nimekukosea.
Atunakataa kukupikia na unaacha 50 bob hapa.
Nimekukosea, yes.
Uko sawa hapa?
Sikuwa naacha 50 bob.
Uko sawa?
Hata kama nimelewa najuanga nimeacha pesa mingi. Sikuangi naacha 50 bob.
Unajua kwa hiyo nyumba mahitaji ni mingi, everything like saizi mahitaji ni mob.
Na mbona ulienda ukauza TV yangu?
And then sina nipate fare ya kutoka huko. Mali huko.
Uliuza TV yangu ndio upee mamako pesa, si ndio?
Mamangu saizi ako na job.
Okay, mi sina haja na TV, mi niko na haja na wewe, my dear.
Mi nisha move on.
Rudi tu tuongee. Mi niko na haja yako tu, my dear.
Kai, kwani ni Kiswahili ndo ngumu uelewi? Nakwambia nisha move on.
Sema kizungu basi. In English.
Nisha move on.
Say it in English.
Nisha move on.
English, I don't understand Kiswahili.
Nisha move on. Kwani usikii move on in English?
Hebu explain in paragraph.
Acha ku like hadi sasa ushanibo.
Nisikie kwa kizungu. Ukisema na kizungu nitaachana na wewe.
Ushanibo. Najua mimi ushangaa mbona nilikutana na wewe. Like huwa na regret vitu mob.
Don't regret.
Na regret vitu mob.
Unajua kila kitu iko na
Hadi nashukuru Mungu si kutoka na mimba yako. 'Cause kama hivi ndio huko, mtoto wangu atakuwa aje kama ningekuwa na boli yako?
Unajua mtoto wangu ni mtu atakuwa bright sana.
Hakuna hapo mambo ya bright. Kama bright ungeleta hadi kwa, ungekuwa unakunywa pombe, ungekuwa responsible man kama vile before hadi unioe ungekuwa responsible man.
Sasa wewe haungekuwa unaninyima, nisingekuwa nafanya hizo vitu.
Hakuna.
So wewe turudiane tu, wewe unanipea kila siku.
Sasa
Ukinipea kila siku tuta nini?
yes, before unioe mimi ulikuwanga msafi. Ulikuwa una provide everything, like hadi unanipeleka out, unanipeleka hadi out.
Na hiyo time ulikuwa unanipea kila siku.
Sasa unanikalisha tu hapo, hadi nguo sijui nilikuwa nashindanga tu na nguo sijui ngapi. Hadi watu wananishangaa tu huko kwa nini, kwa plot.
Kwani wewe nini nguo gani unaongelea panty?
Naongelea nguo, naongelea nguo.
So unataka kusema panty yako, nani anaenda kuangalia panty yako unasema?
Hakuna si mambo hadi ushanibaia, ushanibaia.
Nani anaangalia? So ulikuwa unasema nani atakuangalia tuko na hiyo?
Wewe mwenyewe umejaza hapo hivyo manini mabox umejaza everything and then hapa hivyo unakuja unaniacha hapo hivyo na sijui ngapi nguo ya ndani.
So nani ataangalia? Si ni mimi kama kuna mtu mwingine anaangalia.
Hakuna, hakuna. Hadi nguo like navaa sijui nguo nakaa aje. Unaona saizi vile saizi mimi niko. Unaweza compare na vile nilikuwa na wewe?
Hii uliuza TV yangu, uliuza TV yangu ukanunua hii.
Unaweza hakuna. By the way, hadi niko na job saizi.
Kwanza hata hii mimi ndo nilikubuyia hii.
Nisha hadi tafutiwa hadi job saizi. Niko na job, niko na job.
Mimi niko na pesa, so what is a job? I have a business.
Job si bado napata pesa hapo.
You cannot compare job na business.
Kwani you understand? Hey, mi niko na job saizi. So, mi ile life yenye nilikuwa hapo, hiyo
Sawa, hiyo job yako unalipwa pesa ngapi? Mi sina haja na pesa yako, but kuja, what is 35,000?
nalipwa 35.
What is 35,000?
Sika, hiyo shida yako.
Aya, kuja nini? Nitakupea hiyo 35,000 times 2, nitakupea 70,000.
Staki, staki. Ungenipea tukiwa hapo singetoka. But right now nisha move on. Niko na kwangu saa hizi.
Huyo mtu ako na bibi anakudanganya.
Ana bibi.
Anakudanganya. Me, I'm also a man, I'm speaking from a point.
Anidanganyi. At least saa hizi vile nimekaa na yeye, naona vitu zikichange. Akunywi pombe by the way. Si kama wewe, akunywi.
Anakunywa, mi namjua.
Unamjua wapi?
I think I know him, I've met that guy before. Ni ile jamaa nilikuja nikapata ukimpea juice kwa nyumba yangu.
We. Hakuna hadi hajai kuja huko. Nilipatana na yeye before, sasa ndo nikishatoka kwako ndo nilipatananga na yeye. Hadi mbona unauliza story?
So unapatana wewe hata utumie akili, unapatana na mtu aje,
Wacha tumekaa na yeye for long.
ngoja, unapatana na mtu one week alafu wewe unaenda watu unaishi ati amekuoa. Huyo ako na bibi ushago.
Wachana na ana bibi, ana bibi. Na ni mtu mwenye hadi ako na akili sana, like ni mtu mwenye hadi ana like ana provide, like I'm happy.
Kwanza wewe unaenda kulima ati ako na akili. Wewe uko na akili.
Ako na akili.
Wewe ndiye hauna akili.
Ako na akili.
Wewe ndiye hauna akili juu umedanganywa.
Mbona mi niko na akili 'cause saizi mwenyewe ndo amenitafutia job, angenitafutia job. Ulikuwa unanikalishanga tu hapo kama kuku.
Sasa juu uko na akili, sasa sikia, sikia.
Kama kuku tu vile inaekangwa tu hapo.
Sasa juu uko na akili, juu uko na akili, kuja tuishi pamoja sasa.
Acha nikwambie, siwezi ishi na wewe. Sina kwambia nisha kwani hakuna.
Hiyo akili yako ndio nataka tutumie.
Wewe tu ndio utafute tu hadi kienyeji wako huko.
Sasa wewe unafikiria wewe si kienyeji.
Huko shago. Mi si kienyeji guy, mi nakaa kienyeji. He?
Kwanza wewe ni ile improved.
Boy, ninakaa kienyeji. Nakaa kienyeji.
Wewe si kienyeji, cheka.
Abo achana na mimi. Achana na mimi.
Si kienyeji.
Achana na mimi. So, enda tu tutafute tu huko tu vienyeji huko.
Hebu nisalimie.
Uta nini, uta move on na wao.
Ona, unasema umepata mtu, umesema umepata mtu mgeni, si ndio?
So mimi
Mtu mpya, ako sawa.
ako sawa.
Ona nails, ona nails. Wapi nails?
Mi hadi sijaipenda nails, sijaipenda nails, sijaipenda nails.
Ona, ona vile zinakaa. Ona vile zinakaa. Alafu unataka kusema wewe si kienyeji. Ona vile zinakaa.
Acha nikwambie sijaipenda nails.
Eh?
Napendanga tu hivi.
Kwangu nilikuwa na kuwekea nails. Kwangu nilikuwa na kuwekea. Eh? Ona vile zinakaa.
Sijaipenda nails. Na nikakwambia juu mi hadi cause napendanga kujifanyia kazi. Sipendangi like nilikuwa na feel tu mikono zangu sijui aje.
Ona vile zinakaa mbaya. Twende nikutengenezee pale.
So acha mi sitaki nails. Kama ningekuwa nataka nails ningekuwa nishaeka, achana na mguu yangu tafadhali. Kama nails ningekuwa nataka
Unaona unaficha juu hauna confidence. Sasa kama nails ndio zinakaa hivi.
Hapana.
Sasa ndani unakaa aje? Eh?
Kai, hivi ndo nakaa.
Ndani.
Hivi ndo nakaa.
Achana na nguo.
Sema mbona uko na wivu hivi?
Tunaangalia mwili.
Wewe si uangalie, jiangalie.
Eh?
Jiangalie juu hadi chini.
Eh, yake nakuhurumia.
Hadi hujachana nywele, iko bado tu dengu, unaniambia unaoga.
Nakuhurumia. Tuko busy. Unajua sisi watu kama watu wa software, we are always busy with life.
Unaniambia unaoga. Ati uko busy. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Tangu lini red na blue ikamatch?
Unajua mimi nikiongea hapa utalia, ni vile we ni dem.
Eh?
Nikiongea utalia.
Mi kwanza sijui unanikasirisha.
Usikasirike. Kuja nikwambie usikasirike, acha kukasirika.
Acha, acha, ni nini mbaya? Si uende ushikeshike hao mademu huko nje mwenye ulikuwa una nini na hao.
Wewe ndio ulikuwa wangu, siwezi kuacha. Mi nao niko sure siwezi kuacha.
Mi aki unaniudhingi.
Mi bado nitakupenda tu.
Mi na regret mbona nilikuja Nilikuja hapa.
Nipende tu. Fanya aje?
Mi siwezi
Okay, sawa, dakika moja, dakika moja. Just one more thing. Karibia nikwambie. Kuja.
karibi.
Kuja. Sikuje.
Kwani huwezi sema nikiwa hapa?
Madhe amesema, niko na message ya Madhe. Amesema amenipea like 24 hours uko umerudi kwa nyumba. Juu mimi ndio nilifanya makosa.
Mi hadi niliambia madhe vile nitoka huko nilimwambia nisha move on. Mimi nimechoka na mtoto wako.
Rudi tu.
Hivyo ndio nilimwambia.
Afadhali shetani unajua, mi ulikuwa unanijua.
Ah ah, hapana.
Achana na hii shetani hujui. Hiyo huyu pia atakuwa ako na character yake fulani utakuja kujua mbele, sikudanganyi.
Hapana. Hakuna. Afadhali yeye.
Hiyo character inakuja mbele utaona.
Imagine afadhali yeye.
No.
Afadhali yeye.
No, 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 no.
Kwanza hadi nikaenda kwa light skin. Mm?
Light skin, umeenda kwa chihuahua.
Mm. Eh, chihuahua.
Are you serious?
Mm.
Chihuahua.
Mm.
Ako na zile mabeards mingi.
Yeah, we una.
Bure kabisa. Hata nguvu za kiume hawana.
Haya. Si nimekwambia niko na mimba yake.
Hata nguvu za kiume hawana.
Kwanza hujasikia niko na mimba yake.
Akwende huko na hizo machihuahua zake.
He.
Una date chihuahua aje?
Na shida. Kwanza ni handsome kukushinda. Hadi sijui wewe niliona nini kwako.
Mwanaume ni kukua black, my friend.
Hakuna black.
Hii black yangu ndio mzuri, hii black the best.
Mm. Si basi acha tu nisiongee vibaya.
By the way, hii black tunaweza bond wawili. Unajua sasa wewe ukiwa light skin na wewe, you don't do, amkai poa, hamtakaa poa.
Mi niko na mimba yake. I'm pregnant. I'm pregnant. I'm pregnant.
Kwanza hiyo atakusumbua.
Haina shida.
Hebu nione hii pregnancy, acha nione.
Haina shida. Hadi kwanza unajua
Ah, sitoi, sasa nitatoa aje?
unaweza ifanya, unaweza irushia mauchawi uchawi ya huko kwenyu.
Mimi nakaa mchawi.
Upate miscarriage.
Mimi niko sure hiyo ball ni yangu.
Si yako.
Hata akizaliwa akikuruka ball,
Mi kwanza hadi ndio maana hadi ni siku natakanga kunini na wewe, kufanya anything na wewe.
akiruka ball, akiruka ball, akiruka ball niletee, we kuja tutuishi.
'Cause hadi hawezi ruka. Mi kwanza hadi siwezi kuletea.
Hata kama mtoto si wangu, we kuja naye akikuruka, sawa?
Mm-mm. Mm-mm.
Nitakupenda na huyo mtoto wako.
Hatuwezi achana na yeye. Mm-mm. Mi nikwambia nisha move on.
Sawa?
Hatuwezi achana.
Hata kama watu watasema niko na, hata watu wakisema niko na mtoto chihuahua,
Tuko sawa. Ni nini mbaya? Aki nikwambia bado hujaiacha kusumbua.
lazima nikusumbue.
Unasumbua aje kama mtoto? Behave.
Sawa, hata wakisema niko na mtoto chihuahua nitakupenda nayo, sawa?
Hakuna. So we do hivi. Mi niliongea na your mom nikamwambia everything, nikamwambia mimi nisha move on. So ashughulike na mtoto wake hivyo, that's all. So your mom, I don't know, sorry for that, but mimi I beg, mi nisha move on, nisha move on.
So wewe unataka nifanye aje surely? Unataka nifanye aje surely? Mimi nitaishi kwa hii maisha aje sasa?
Enda utafute msichana mwingine. Huwezi ni compare vile nilikuwa na wewe.
But what I know, lazima utanipea second chance bado.
Huwezi ni compare. Siwezi.
Time will tell.
Haya. Mi nakwambia mi nikisha move on hivyo.
Time will tell.
Nikisha move on ni hivyo.
Sawa, tufanye aje? Najua umeenda, but tunaweza bond maybe just once, once. Kuja tu once kwa nyumba yangu alafu tuone.
Siwezi, mi kwanza naweza kuja uniue.
Siwezi kuwa just once tu alafu tuende.
Ama uniekee madawa hapo hivyo.
Alafu nitakwambia uende sasa.
Siwezi. We, huyu ameniita turudiane, sioni kama tutarudiana. Bado haja change, bado ni ule tu ule msee bado. Hadi ameanza kwa violence, anataka kunipiga na mi nisha move on, nisha move on. Hadi niko na mimba ya my husband right now. Anafaa atafute mtu mwingine right now 'cause siwezi rudiana na yeye.
Kuna msemo walisema wahenga, walisema kwamba mavi ya kale hayanuki, lakini kulingana na vile nimeongea na ex wangu yananuka kabisa, yananuka kabisa. Naona tu afadhali tu ni move on, I just choose my life. So in case kuna kienyeji yoyote yako pale nje ananiangalia, please kuja tuongee, juu amesema nitafute kienyeji. Kienyeji nitakuosha na tutang'ara pamoja. Asanteni sana.